Kwenye jina la dalali mwanamke. Unajua watu wakionaga ofisi yako mara nyingi wanahisi waga ni mwanamke. Hivi ilikuwa kwaje kwanza ukajiita hivyo?
Just branding tu Roger, branding tu, unaangalia tu kila unajua biashara ziko nyingi sana. Kuna mtu anauza vitumbua, ukiuza vitumbua leo kuna mtu tayari anaviuza vitumbua hivyo hivyo. Wewe Roger unauza vitumbua leo, ukijiita Roger vitumbua kuna Roger kibao. Kwa hiyo unaangalia kwenye industry yako ni jina gani ambalo ukiweka pale product yako ama brand yako itakuwa vizuri na itaenda. Kwa hiyo mimi nikaona dalali mwanamke, wanawake wanaaminika, unajua tena wenzetu upande wa pili. Kwa hiyo nikaona at least inaweka utofauti, sababu kila dalali, dalali Mudi, dalali Mzee Hamisi. Kwa hiyo ukiona dalali mwanamke mwenyewe unaona nafikiri huyu mwanamke atakuwa uaminifu zaidi. Lakini kweli 80% ya wafanyakazi wangu wote ni wanawake. By the way yani. Kwa hiyo namshukuru Mungu imeenda, maisha yanaendelea.
Kibiashara zaidi, wakati unaanza kujiita dalali mwanamke, kuona kwamba inaweza kukuletea picha mbaya, labda pengine mtu anaweza kusema labda na chat na mwanamke, kwa the end of the day unakuja kuonekana ni mwanaume.
Mwanzoni ilisumbua watu wakajua ni shoga, si unajua? Huyu jamaa vipi, mbona majina yote ya kujiita afu, lakini unajua unaamini kile ambacho wewe mwenyewe unaona kina impact. Kwa hiyo mara ya kwanza ilisumbua hata kujitambulisha kwa madalali wenzako, jamani tupeane kazi hivi na hivi, mimi naitwa dalali mwanamke. Vipi wewe? Si unajua zile unaitwa dalali mwanamke inakuaje mwenetu? Mtu mwingine anakutukana. Lakini ndio hivyo, unapambana unapambana, mwisho wa siku watu waje kuelewa kwamba mshikaji alifanya hivi kwa sababu ya hivi. As long as unaenda kwenye njia zilizonyooka, basi maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Hakuna shida iliyowahi kutokea, labda mtu alichat na wewe akijua wewe ni mwanamke na nini, amekuja anakutana na wewe na wewe unajitambulisha mimi ndo dalali mwanamke, labda akakataa kufanya kazi na wewe?
Diamond mwenyewe ilikuwa shida mara ya kwanza. Yaani Diamond mwenyewe ambaye alinipeleka mjini ilikuwa shida mwanzoni. Alikuwa anadhani kabisa kwamba huyu anayekutana naye ni mwanamke kwa sababu tuna chat, yeye yuko huko toka nje ya nchi anakuja, anajua anachati na mwanamke. Sasa bana ndo mimi, haiwezekani bwana. So unajua tena miausho yake. Tukazinguana zinguana, lakini baadaye tukaekana sawa, akaelewa kama hizi zilikuwa njaa tu hizi.
Okay.
Kama unasema mlichati naye akijua wewe ni mwanamke alafu baadaye anakuja kukuta ni wewe, kwani mlikuwa mnachati nini?
Tulichati sababu mimi mara ya kwanza nilijifanya mimi ni mwanamke, kwa hiyo nilikuwa naomba anipost. 2014 nikajifanya kama mimi tuwahi kuishi Tandale, mtaa mmoja, mimi ni binti, mimi ni mzuri sana kuandika script. Yaani nikikuandikia script Roger Sara Uruki. Umeona? Kwa hiyo nikaandika kwa akajua kama huyu ni mdada fulani. Kipindi hicho Diamond hata Instagram bado ujanja ujanja wa sasa hivi huu haukuwepo.
Mambo ya Facebook.
Usikiwa wakisema kipindi wakisema follow hao. Sasa hivi hata upostiwe na Drake follow watu wa kufollow Roger kama nani? Yaani kivipi? Tunakuletea tu impression ya kuchungulia, kumbe huyu Roger. Mambo ya umbea umbea tu ndo anapenda huyu, basi wanatoka. Kipindi hicho ilikuwa follow follow sasa, umeelewa?
Watu wana follow kweli.
Unapata watu buku mbili ndani ya lisaa, buku tatu nne. Kwa hiyo iko hivyo. Nilikuwa nachati naye kwa sababu kama ulivyosema swala lako ni kwamba mimi nilikuwa namwambia anisupport kwa kuniposti, kutangaza biashara yangu ya dalali mwanamke. Kwa hiyo akaniambia dada yangu sio nini, mimi naenda kama dada yangu.
Na wewe unaitika kama dada yako.
Ila voice is to me. Yes, sometimes anatuma voice, mimi situmi. Mimi naandika tu. Basi ikawa hivyo.
Okay, speaking about Diamond, wewe ni moja kati ya watu wa karibu wa kwanza kwa kipindi hicho wa kwanza kwanza kabisa wa WCB ambaye pia ulifanya kazi naye na ulikuwa una push vitu tofauti tofauti ambavyo pia vilikuwa vinamhusu Diamond. Tuizungumzie hii. Mimi nimekutana na maneno mengi sana kwenye mitandao baada ya wewe kuanza kuquit na kuacha kufanya kazi na Diamond, ukadeal na mambo yako ya udalali mwanamke, udalali na nini na vitu kama hivyo. Hem, tuzungumzie kuhusiana na hiyo issue. Watu wanadai kwamba wewe ulifukuzwa WCB. Hem, tuliweke hii clear. Story ni ipi sana sana, kwa sababu huko hapa sio mbaya.
Kidogo niweke vitu sawa. Mimi sijawahi kuwa mfanyakazi wa WCB cha kwanza. Yaani mimi sijawahi kuwa mfanyakazi wa WCB wala sijawahi kuwa chochote kuhusiana na chochote, nimewahi kusaini sehemu kama WCB. Mimi nilikuwa nafanya kazi na Diamond kama ambavyo wewe Roger sasa hivi ukinicheki Skoba, Diamond mwanamke anahitaji bwana nyumba, sijui unahitaji nini. Hivyo sema tu kwa sababu yeye ni Diamond, nikifanya naye kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, sababu si ndo si icon. Kwa hiyo lazima ikaonekana ni labda ni mtu nafanya kazi na WCB kama nimeajiriwa, sio kweli. Yaani ni kama wewe Sara, leo utatafuta nyumba, utanicheki. Nikifanya na wewe mara nyingi sana sababu unanipost pia naonekana kama kwa hiyo tukikwite sasa sijawahi kuwa na WCB. Kwa hiyo ukisema nimefukuzwa unakosea kidogo. Sijawahi kuwa mfanyakazi wa WCB. Diamond kafanya naye kazi kama watu wengine tu nafanya nao kazi hivyo.
So sasa hivi haufanyi naye kazi tena?
Mimi sasa hivi kidogo nadili na miradi yangu binafsi. Nadili sana na viwanja za Roger unaona. Na establish kidogo mtoto leo amekuwa, kwa hiyo anajitegemea. Kwa hiyo sio mtu sana ambaye nina engage sana na Nyumba labda za kununua za mtu yaani kama zamani zile kidogo, niko kwenye project zangu binafsi, lakini pia yeye pia ana muda mrefu mimi hajanitafuta labda kwa jambo lolote. Sometimes nasikia tu bana kitu fulani, mcha Diamond kanunua. Zamani ilikuwa ukisikia kitu fulani kimenunuliwa, just jua nimehusika.
Okay.
Ila sasa hivi tu mimi na mimi nasikia tu, bana hoteli fulani sijui nini nini, okay. Nani sijui na
Ah, kumbe na hoteli ananunua eh?
yaani nilisikia kama ambavyo mitandaoni si nasikia tu bana sijui Mikocheni sijui nini tipo nini, maneno maneno tu naangalia.
Mashallah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia mimi anitafuta tafuti sana zaidi. Mara juzi juzi tu hapa nimetafutwa na Kim, walikuwa wanatafuta nani kiwanja kwa ajili ya kujenga headquarter ya wasanii wa WCB.
Hiyo exclusive sasa.
Yani wasanii wa WCB. Kwa hiyo ndo nikawa kidogo na nikawa kutana nao kwa muda fulani, lakini kazi hiyo nadhani haikukamilika pia.
Okay.
Ya, lakini mimi sijawahi kufukuzwa WCB na sijawahi kuwa mfanyakazi wa WCB.
Okay.
Ukisema waliofukuzwa WCB ambao utasema labda
Q-boy msafi.
sasa yule sasa alikuwa ni WCB, umeelewa eh? At least sasa hawa akina Mwarabu, sijui akina nani. Yaani kama ukimpata Lukamba sasa hivi kama ataka ameondoka kwa mazuri ama kwa kufukuzwa, sasa huyo ndo atakuwa kuulizwa swali hilo. Mimi sijawahi kuwa
Okay, sawa.
Kwani Skoba, mara ya mwisho umezungumza wewe na Diamond, sio kuhusiana na watu wa WCB, wewe na Diamond kama ushikaji wenu wa mwanzo, mara ya mwisho ilikuwa lini kuzungumza?
Alafu mimi pia sijawahi kuwa mshikaji wa Diamond.
Ule ukaribu?
Sijawahi kuwa ushikaji wa Diamond, ila ni watu kama ambavyo nikikutana na Roja, mambo vipi?
Na bond.
Unajua ile yani ila unajua kuna watu washaanza kutofautisha, kuna ushikaji na tunajuana tu. Bana Skoba anadili na kitu fulani, mcheki Skoba. Ila kujuana ama kuongea sana ni ile mtu ambaye ni mshikaji wako. Mimi sio mshikaji wangu. Nadhani Ommy Dimpoz ndio mshikaji wake Diamond. Ndio mtu ambaye sasa unasema bana usi umeelewa sana. Yaani najaribu kutofautisha.
Yeah.
Mimi ni mtu tunajuana. Yani kwa sababu ukimfuata pale Skoba anamjua, Diamond mke anamjua, atakuelezea huyu ni mtu kasmart, ni 1 2 3, mcheki huyu. Ila sijawahi kuwa na ushikaji na Diamond. Wala nisijipakulie miunyama, sijawahi kuwa na mshikaji. Umeelewa? Mimi mshikaji wangu ni meneja wangu kama sasa hivi wa Dali mwanamke anaitwa Mike Digital, ndio huyo ndio mshikaji wangu.
Yeah, nimeona. Mara kadhaa mnatagiana kwenye post na nini.
Mwembamba hivi. Huyo ndio mshikaji wangu, na kuna wengine ambao ni kina Joe Kagambo. Hao ndio washikaji zangu ambao watu kujaribu kuweka vitu sawa. Sijawahi kuwa WCB kama mfanyakazi au mwajiriwa yoyote, na pia sijawahi kuwa na ushikaji na Diamond, ila tunafahamiana.
Dalali mwanamke, inasemekana wewe una pesa nyingi sana. Maana nakumbuka kipindi umenunua Discover 4 ile maneno yalikuwa mengi kwamba wewe ndo dalali mwenye gari kali na nini. Mpaka unashangaa.
Hapana, kwa sababu gani? Unajua industry yetu ni sawa na hivi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nitakupa mfano mzuri sana alafu utanielewa. Mimi nimewini publicity ya mitandaoni. Ila haimaanishi mimi ndo kila ukinicheki nitakuwa na kila kitu ambacho wewe unakitaka.
Okay.
Chumba cha 30,000, sijui master ya laki, sijui master ya 200,000, uongo.
Ila nina shida na master ya 70,000.
Umeelewa? Sasa unaona sio mambo yangu hapo. Sasa umeelewa sasa kale? Naenda vizuri naenda kumchanganulia kidogo aelewe. Yaani mimi naweza nikawa dalali hata wa 100 huko. Kuna watu kuna madalali wako undercover wana magari makali Roja. Umeelewa vizuri?
Ila sio watu wa mitandao.
Ni sasa unaona Diamond. Diamond yeye amewini publicity pia, though pia anafanya vizuri na talent anayo, sababu huwezi kuwa unawini tu publicity talent pia una. Sio, umeelewa? Lakini kuna mtu anajua mimi sina ushikaji naye na wala sijai kuwa na ukaribu naye wowote ninakukutajia huyo mtu. Lakini Diamond hawezi kumfikia huyo kwa kuimba.
Okay.
Kwa ukisema tu usimame kwa kuimba ile talent kabisa, hawezi kumfikia. Lakini Diamond amemzidi yeye kuanzia publicity nzima ya kujitangaza, kujibrand nini nini nini.
Ni nani huyo?
Lakini kwa upande wa ya uhalisia, yani ile talent, ile pure talent kabisa, hawezi kumfikia huyo mtu Alikiba.
Ile talent Alikiba.
Yaani ukizungumzia kuimba, Ali yeye yani ni gifted kabisa ile kusema kuimba.
From God.
Sema tu yeye labda kujibrand ile kwenda ile kiki mikiki ile kidogo mbio zake ziliishia njiani. Umeelewa? Sijui kama
Kwa maana hiyo kwenye kauli yako unamaanisha kwamba Alikiba ni bora kuliko Diamond, lakini kwa sababu Diamond alishajitengenezea mazingira hayo ambayo umeyasema.
Aisee, hata sitaki hata iwe hivyo, sije ikaonekana.
Yaani ana kipaji from God, sio kwamba anafanya jitihada extra.
Isije ikaonekana Nimesema ni bora siku, yaani sijui natafuta kitu kizuri cha kuelezea, nimejaribu kutumia huu mfano nikaona
Ana kipaji bila kufanya jitihada extra.
yani ana kipaji tu. Si unanielewa?
Gifted.
Yani ana kipaji tu hata kwenye kuimba unajua huyu noma, sema tu naye bado management na mambo mengine hawajataka kuwekeza nguvu sana.
Ni mnoma kabisa.
So wewe kwenye udalali ni kama Diamond.
Yeah. Sasa mfano wangu ndio hivyo. Mimi na jina kuna bwana ukizungumza madalali Tanzania ukifunga macho ukifungua. Yaani leo rais akasema hivi, hebu tajeni udalali hautakiwi Tanzania. Tagini madalali wote ambao mnajua nitatagiwa wa kwanza. Wewe ukifunga macho hata sana ukikaa ukilala ukiamka utanitaja mimi.
Yeah, kabisa kabisa.
Lakini kuna madalali wapo wengi na wana mafanya vizuri, wana maendeleo makubwa. Kumenelewa? Sema tu wao hawajui jinsi ya kujipromote, jinsi ya kujiweka kama ninavyojiweka mimi. Mimi nilifahamu nikiweka jina hapa itanipeleka zaidi kunitengenezea trust, itanitengenezea 1 2 3, itanitengenezea ninapopeleka matangazo yangu labda na Wasafi wapi, natoa hela nyingi sana ambao Tigo nao anapeleka huko huko, si Voda huko huko, sio nini huko huko, naenda napambana nao huko huko na jibrand.
Mm.
Ndio the same Diamond. Atachukua ataenda nchi fulani, atafanya nini? Tunajaribu kuiga iga japo katika udogo wetu huku huku kwamba katika hili game yangu acha niwaburuze hawa kwenye style hii ambao huku najua hawafiki. Ngoja nitembee nao huku huku. Kwa hiyo mimi ni kama hivyo, lakini haimaanishi eti mimi ndo bora. Naweza kutoka chochote mimi kuna dalali kwa Sinza kumekucha pale. Akakupa nyumba unaitaka wewe, mimi nikawa nimeikosa. Lakini mimi ulikuwa umetegemea upate kwangu. Hapana.
Kutokana na ulivyojibrand.
Lakini sio kama pia mimi sio bora, ni bora, lakini pia kuna levels. Hata Diamond sasa hivi hatafanya show ya milioni 10. Wewe milioni 10 unaweza ukaiona hela nyingi, lakini kama Diamond kakataa show ya milioni 10 au milioni 50. Ndio madai wa chini ya mti hao, ndio mimi master za 70 sina.
Tuwe chini. Mimi nitaka nikazie hiyo, nataka master 70,000 Masaki.
Ushanielewa Saroja?
Sikombe mno niache.
Kwamba nataka master 70,000 Masaki.
Ndio sasa hapo sasa unaenda kuona kina Dali Mzee Asumani sasa chini ya mti. Umeelewa sasa pale? Nimekupa mfano, nimekupa darasa na mifano.
Yeah.
Kwa hiyo maana Diamond ukimfuata ile show ya milioni 50, ambapo ukimfuata leo labda let's say labda Barnaba, albamu yangu nzima hiyo mpeni kabisa.
No. Sio vizuri.
Natoa mfano. Nimetoa mfano.
Sio vizuri.
Mimi mwapao mshikaji wangu. Nimetoa mfano.
Sio vizuri.
Au sikiza, umesikia? Au Timbulo hapana. Mimi ndo albamu yangu nzima hiyo.
Unaharibu. Unaharibu.
Ni wanangu wanaowatania.
Skoba una
Sio kidogo, hawa ni wanangu na maana nawatumia. Yaani nawatumia, ni watu wangu na wamudu washikaji zangu. Kwa hiyo nawatumia watajijua wenyewe.
mifano.
Ni mfano hawa kina Barnaba kina Timbulo. Kama yeye ndo albamu yake nzima milioni 50. Show ya milioni 50 mimi si ndo ndoto yangu hii. Sasa hivi nipo nimepumzika Mwananyamala hapa sielewi kinachoendelea. Bwana ni hivyo jamani ndugu zangu.
Haina noma bwana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.